Kiongozi wetu mzee wa kanisa ametuletea risala ya kanisa, na naomba nikiri mchungaji Alkwini na baba askofu wa jimbo, nimeweka wakfu makanisa mengi, na hata nikitoka kwenye kuweka wakfu hili naenda kuweka wakfu kanisa jingine kubwa kama hili kesho kule Manyara. Lakini katika wazee ambao wamewahi kusoma risala mbele ya askofu kwa ubora wa hali ya juu, basi huyu mzee yumo. Ingekuwa wazee wa kanisa ni wachezaji wa timu za mpira wanaoweza kununuliwa, leo hapa mimi ningetoa dau. Nimuhamishe jamani, amina. Hawa wananisomea risala kule kanisani kwangu.
Tanzania Assemblies of God, Jerusalem Temple, mlima wa nyumba ya Bwana Kaliua. Risala kwa mgeni rasmi kuhusu maadhimisho ya miaka 85 ya TAG nchini, miaka 31 ya TAG Kaliua, ngazi ya kanisa la mahali pamoja na uzinduzi wa jengo la kuabudia. Ndugu mgeni rasmi, Reverend Dr. Barnabas Weston Mtokambali, Askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Dr. Rashidi M. Chuachua, mwenyekiti wa kanda, katibu wa kanda, maaskofu wa majimbo ya mkoa wa Tabora, kamati ya ulinzi na usalama wilaya, viongozi wa CPCT wilaya, mkoa na wilaya, viongozi mbalimbali wa serikali, waangalizi, wachungaji, mafundi pamoja na waalikwa wote katika sherehe hii, itifaki imezingatiwa. Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, tunachukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu aliyetufanikisha kukutana pamoja siku hii ya leo. Pia tunakushukuru wewe mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa wote kwa kukubali mwaliko wetu sisi TAG hapa Kaliua mjini. Karibuni sana. Kwa umuhimu wa pekee tunatoa shukrani za dhati kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya maongozi ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu mpendwa, kwa kudumisha amani, umoja, mshikamano na upendano wa ndugu. Aidha, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukubali kusajili kanisa letu la Tanzania Assemblies of God TAG katika kujenga taifa lenye jamii yenye kumcha Mungu na maadili mema. Ndugu mgeni rasmi, kanisa letu la Tanzania Assemblies of God hapa nchini lilianzishwa mnamo mwaka 1939 katika mkoa wa Mbeya, eneo moja linaloitwa Igale. Hapo ndipo lilipokuwa kanisa la kwanza na baadaye kusambaa katika mikoa yote ya Tanzania Wilaya, kata, vijiji, vitongoji na hata katika mitaa kwa maeneo yenye idadi kubwa ya watu hapa nchini, mfano Dar es Salaam, Mbeya na majiji makubwa nchini. Kwa hapa kwetu wilayani Kaliua, kanisa letu la TAG lilianzishwa rasmi mwaka 1993 chini ya uongozi wa mchungaji John Bundala, likiwa na washirika watatu ambao walikuwa wanafanya ibada katika darasa mojawapo la shule ya msingi Mwangaza iliyopo mita 70 kutoka hapa mpaka Novemba 2005 ambapo kanisa lilihamishia ibada zake katika eneo hili. Mchungaji John Bundala aliongoza kanisa hadi mwaka 1997 ambapo alihamishiwa TAG Kumbisiganga na nafasi yake kuchukuliwa na mchungaji Matayo Ntalila kuanzia mwaka 1997 hadi 2004 alipohamishiwa TAG Kibondo mkoani Kigoma, na nafasi yake kuchukuliwa na mchungaji Daniel Mgoo kuanzia 2004 hadi 2016 alipotwaliwa na Bwana. Kwa kipindi cha takribani miezi 7 kanisa lilikuwa chini ya maongozi ya wazee wa kanisa na mchungaji Tobias Kinota wa TAG Ukumbisiganga mpaka ilipofika Aprili 2017 tulipoletewa mchungaji kutoka makao makuu ya kanisa letu aitwaye Alukwini Alois Mbawi ambaye tunaendelea naye hadi sasa. Tunachukua nafasi hii kukushukuru sana wewe mgeni rasmi Baba Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali kwa kutukumbuka kutupatia mchungaji Alukwini Alois Mbawi Aprili 2017. Kwani tangu tumempokea mchungaji huyu tumekuwa na ushirikiano mzuri na kupiga hatua kubwa ya kimaendeleo. Mwaka 2017 tulikuwa na jumla ya idadi ya washirika 70, watu wazima 45, wanaume 18, wanawake 27 na watoto 25, wavulana 10 na wasichana 15. Tulikuwa na jengo la kuabudia lenye ukubwa wa mita 9 kwa 15. Nalo tunakushukuru sana wewe Baba Askofu kwa ufadhili wako wa Betheli. Makofi tafadhali. Pia tulikuwa na ofisi tuliyoijenga kwa hatua za awali na maono ya kuanza ujenzi wa kanisa kubwa ambalo liliingia kwenye mpango wa maono makubwa ya mradi huu wa ujenzi wa kanisa hili unalotarajia kulizindua leo. Umekwisha kulizindua Baba ya Askofu. Ndugu mgeni rasmi, kanisa letu tumefanikiwa katika maeneo mbalimbali ya kiroho na kiuchumi kama ifuatavyo. Moja, kuongezeka kiidadi kutoka washirika 70 mwaka 2017 hadi kufikia washirika 472 mwaka 2024, ambao kati yao watu wazima 195, wanaume wakiwa 66 na wanawake 129, watoto 277, ambapo wavulana ni 131 na wasichana 146. Mbili, kuhubiri Injili kwa mikutano ya hadhara, ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba na semina za ndani. Kujenga kanisa kubwa la kisasa lenye ukubwa wa mita 18 kwa 39. Kujenga madarasa mawili ya watoto yenye ukubwa wa mita 4.5 kwa 6 na msingi wa darasa lingine la tatu na vyoo vya kisasa vya watoto vyenye matundu 6. Kuanzisha kituo cha malezi ya watoto Daycare Center. Hadi sasa tuna watoto 45 na walimu wawili. Kujenga ukuta, yani uzio, kuzunguka eneo lote la kanisa. Kununua vyombo vya mziki.
Kuingiza umeme katika eneo la kuabudia, ofisi ya mchungaji na madarasa ya watoto. Tumefanikiwa kufungua matawi mapya matatu, Ulindwanoni, Miti Mirefu na Mwamnange, na tunaendelea kuyategemeza. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo tuliyoyapata kutokana na dira ya kanisa letu la mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho, bado kanisa letu lina maono na malengo yafuatayo: ukamilishaji wa vyoo vya kisasa vyenye jumla ya matundu 9, ambayo kati ya hayo matundu matatu pamoja na sehemu maalum ya yurini yenye matundu 8 ya wanaume na matundu 6 ya wanawake. Ujenzi huu umezingatia huduma kwa watu wenye mahitaji maalum. Kujenga jiko pamoja na mgahawa wa kisasa kwa lengo la kutoa huduma kwa washirika na jamii inayotuzunguka. Kujenga ofisi ya kisasa ya mchungaji na ofisi za idara mbalimbali za kanisa. Kujenga vyumba vya biashara mbele ya uzio wa kanisa ambavyo mpaka sasa tumefikia hatua ya msingi. Ramani na michoro ya miradi yote imeandaliwa na kupitishwa na halmashauri ya wilaya yetu ya Kaliua. Kununua vyombo vya kisasa vya Injili. Kununua gari ya Injili yani kenta kwa lengo la kusafirisha na kuipeleka Injili vijijini. Kununua gari ya mchungaji kwa ajili ya kurahisisha huduma katika wilaya yote ya Kaliua. Ndugu mgeni rasmi, sambamba na taarifa hii tumeambatanisha mchanganuo wa kazi za ujenzi zilizokwisha kufanyika mpaka sasa pamoja na gharama zake. A. Ujenzi wa kanisa. Hatua ya msingi na boma imegharimu shilingi milioni 39,816,100. Hatua ya upauaji imegharimu shilingi milioni 48,811,300. Hatua ya floor yani talazo imegharimu shilingi milioni 50,468,000. Finishing imegharimu jumla ya shilingi milioni 34,069,200. Uzio umegharimu shilingi milioni 14,816,100. Madarasa yamegharimu jumla ya shilingi milioni 12,165,100. Ofisi imegharimu jumla ya shilingi milioni 8,337,000. Choo kimegharimu jumla ya shilingi milioni 5,362,300. Hivyo mradi wetu wa ujenzi mpaka sasa umegharimu jumla ya shilingi milioni 213,845,000. Tunamshukuru sana Mungu kwa kutufikisha hapa. Ndugu mgeni rasmi, kwa kufanikisha malengo hayo hapo juu kutapelekea ujenzi wa jamii mpya yenye maadili safi kwa kudumisha amani, umoja, mshikamano na upendano wa ndugu katika taifa letu. Mwisho, tunamshukuru Mungu kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi chote cha miaka 85 ya uwepo wa kanisa letu la TAG hapa nchini na miaka 31 ya kanisa letu la TAG hapa wilayani Kaliua na mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Sisi tunasema Mungu ni Ebeneza, hata sasa Mungu ametusaidia. Pia tunakushukuru wewe mgeni rasmi pamoja na waalikwa wote kwa kutusikiliza na kujumuika pamoja nasi katika ibada hii maalum sana ya maadhimisho ya miaka 85 ya TAG na uzinduzi wa jengo letu la kuabudia. Mungu awabariki sana, karibuni sana. Imeandaliwa na uongozi wa kanisa chini ya mchungaji kiongozi Alukwini Alois Mbawi, Kaliua leo tarehe 13 Mei 2024. Naomba kuwasilisha.
Makofi, makofi mengi. Mzee wetu kiongozi anaenda kuwasilisha na kushikana mkono na mgeni askofu mkuu. Anaendelea kupeana mikono na viongozi mbalimbali.